Shule hii ina uhitaji mkubwa sana kwa ajili ya madawati, na tunashukuru kwamba yamekuja madawati haya ambayo tutakabidhiwa hapa katika shule ambayo ni sahihi na ilikuwa na uhitaji wa kutosha. Sasa Postmaster General, sisi tunawashukuru sana, tunashinda kujiexpress sisi tushukuru namna gani, lakini mtambue kwamba tunawashukuru sana kwa hii kazi ambayo mmeifanya. Hatusemi kwamba nyie mna hela nyingi, ni utu wenu, na hii kazi mnaifanya hii ni ya kitume. Mimi ni muumini wa dini ya Kikristo, huwa naamini mnapofanya haya tunasema kwamba mnajiwekea akiba huku mnakokwenda, ambako kila mtu hataki kwenda, lakini najua kabisa katika imani mnaweka akiba nzuri. Nakumbuka unapowaletea facilities kama hizi watoto kama hawa katika shule, unatengeneza maposta master general wengine wengi, wakuu wa wilaya wengi, wakuu wa mikoa wengi, wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa wilaya, wa chama na watu kadha wa kadha, katibu, walimu, yani kada zote zilizopo hapo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hii mchango mlioufanya, na si tu huu hapa mmeleta leo, naomba ukae tu. Mimi katika kukaa kwangu hapo Kasulu nimepokea madawati kama haya shule nyingine ambayo huyu huyu Postmaster General mkuu alikuja kuyakabidhi kwenye shule ya Nyasha ambako pia alisoma. Baada ya kutoka hapa wazazi wake akamia Nyasha, naye akaenda kusoma pale, ndiko alikoanzia kutoa madawati. Shule hii tunaamini kabisa kupitia misaada hii ambayo tumepata leo madawati itaendelea kuleta tija ya kufaulu na kuleta ufanisi mzuri, na baadaye tunategemea tupate viongozi wengine kupitia hizi hizi madawati ambayo tunapata, kwa sababu mtu kijana akikaa kama hivi mlivyokaa wazazi, akikaa darasani akiandika vizuri, hata mwandiko wake utakuwa mzuri, usikivu wake utakuwa mzuri na ufaulu wake utakuwa mzuri kuliko akakaa chini akaleta shida. Sasa walimu, madawati haya tunapokea leo kutoka kwa wenzetu wa Posta. Madawati haya yametengenezwa vizuri na yako 100. Niwaombe madawati haya yatunzwe vizuri. Nataka yalete tija si tu kwa hiki kizazi, yaendelee kutoa tija kwa kizazi kingine. Kesho na kesho kutwa mimi nitakapokuja hapo tena kukagua shule, naambia madawati yale ambayo tulikuwa tunakabidhi yameshaharibika. Mimi nitapambana na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu, mimi nitapambana na wewe. Na mimi bahati mbaya sana huwa sinaga aibu. Mimi ninayemwonea aibu ni yule anayefanya kazi vizuri, anayefuata utaratibu. Lakini ukinikorofisha nikakuta madawati yamepasuka, mimi si nitasema ni watoto, nitasema wewe mwalimu ndio umefanya makusudi. Sasa na mimi naruka moja, ukiharibu dawati moja utatengeneza matatu.
Sehemu ni nyingi zenye mahitaji, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema kwamba maombi haya yalipofika ofisini kwa mkuu wetu wa taasisi, vile vile na kwa kuzingatia kwamba bila shule hii yeye asingekuwa pale alipo sasa hivi, basi aliona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba madawati haya yanafika mahali hapa. Kwa hiyo kwanza niwashukuru wananchi wa Kasulu, niwashukuru vile vile viongozi wa shule hii, mkuu wa shule, ingawa najua kwamba wakati kipindi anasoma mkuu wetu wa taasisi haukuwepo hapa, lakini shule ilikuwepo na ilikuwa na uongozi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu kupitia shule hii tumepata kiongozi mkubwa sana, kiongozi ambaye ameshika maono ya taasisi yetu. Kikubwa ambacho nitasema pamoja na salamu ambazo ninazifikisha kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya, mimi niseme tu moja kwa wanafunzi wanaosoma hapa. Jamani wanafunzi mnaonisikiliza, natumaini mnanisikiliza, si ndio wanafunzi? Nafahamu mna ndoto zenu kubwa sana na mna matamanio yenu makubwa sana. Ndoto zenu ni valid, ndoto zenu zinawezekana kutimia mkiweka jitihada. Someni kwa juhudi, someni kwa bidii. Sisi tutaendelea kuwashika mkono, walimu wenu wataendelea kuwashika mkono, lakini kikubwa zaidi jueni kwamba serikali yenu chini ya rais wetu shupavu na hodari itaendelea kuwashika mkono ili hizo ndoto na matamanio mlionayo Ziweze kutimia.
Miongoni mwa shule walizobaini kuwa zina upungufu mkubwa wa madawati ni pamoja na shule hii. Wakati wanatafakari ni namna gani waje wasaidie kutatua changamoto hii, Mheshimiwa mbunge akakumbuka kwamba wana mdau muhimu ndani ya halmashauri ya mji anayetokea Kasulu. Mheshimiwa mbunge akawa ametoa wazo la kutafuta wadau. Miongoni mwa wadau hao walisomea kwenye shule hii. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwashukuru diwani wenu na mbunge wenu kwa kazi nzuri wanayoifanya, na ninajua sio madawati haya haya kwa wadau hawa hawa, najua pia kuna dawati nyingine kutoka kwa wadau wengine nje ya shirika la Posta pia yako yanaandaliwa na watayapokea. Kwa hiyo tunaweka hili sawa sawa ili watu wajue umuhimu wa kuchagua diwani sahihi na mbunge sahihi.
Mie nilisimama mbele yenu, naitwa Ayubu Ngaraba Kirugu, ndiye diwani wa kata hii. Wakati natambulishwa, nimetambulishwa kuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini ni zao la hapa Kigondo. Kwa hiyo nina namna mbili, ni mwenyekiti wa halmashauri lakini pia ni diwani wa kata hii. Kwa hiyo kwa namna yote zote hizo mbili nawashukuru sana, lakini kama mkazi wa Kigondo, asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa mimi binafsi kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu, mimi mwalimu mkuu kwa niaba ya walimu wote wa shule ya msingi Kigondo, sina neno la shukrani mbali na neno la asante. Hii ni bahati kubwa ambayo tumeipata sisi shule ya msingi Kigondo. Zipo shule nyingi hapa halmashauri ya mji, lakini sisi tumeona kiukweli Mungu ametupa upendeleo kwa sababu tulikuwa na upungufu wa madawati. Tulikuwa na madawati 268 na watoto tunasajili kila siku asubuhi, mchana na jioni kwa kipindi hiki cha usajili. Sasa leo hii kwa neema ya Mungu kiukweli tumepata ongezeko hili la madawati 100. Kiukweli tunaomba ndugu zangu viongozi wa chama na serikali, Mungu awabariki sana. Lakini pia shukrani za pekee sana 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 zimwendee huyu Postmaster General aliyechukua nafasi ya kutukumbuka sisi watu wa Kigondo. Ni wachache wanaoweza kukumbuka nyumbani kwao kwamba hapa niliposomea niende nikatoe fadhila. Sasa hii ni assignment kwa jamii inayotuzunguka ndugu zanguni wazazi. Tunaomba huu mfano uwe ni wa kuigwa. Tumekuwa tukijadiliana kwenye vikao mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa elimu. Sasa mnaona elimu inavyoendelea kutoa cheche, inavyoendelea kuzaa matunda. Haya madawati tumeyapata kwa sababu ya zao la mtoto wetu ambaye amesomea hapa Kigondo. Familia ya Mbodo oye! Familia ya Mbodo begwa begwa! Familia ya Mbodo begwa begwa!
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.